Akiwasilisha ripoti ya utekelezaji wa maagizo ya Kamati ya Fedha, Kilimo na Biashara, Waziri wa wizara hiyo Balozi Amina Salum Ali amesema mpango huo unatekelezwa kwa ushirikiano na Tume ya Ushindani Halali wa Biashara na Kumlinda Mtumiaji na Wakala wa Chakula, Dawa na Vipodozi Zanzibar ZFDA.
Shauri wafanyabiashara kuwachukua maofisa wake kuwasaidia wapimaji au ukaguzi wa bidhaa hususan wanapoenda kununua, ili kuepuka kununua bidhaa isiyokidhi viwango na hatimaye kuangamizwa au kurudishwa ilipotoka.
Wakati huo huo, Waziri wa Fedha na Mipango Balozi Mohamed Ramia akiwasilisha ripoti ya wizara hiyo amesema Tume ya Mipango itaendelea kushirikiana na sekta mbalimbali ili kuibua miradi mipya katika kukuza na kuimarisha uchumi wa nchi.
Mwaka 2018 hadi tarehe 9 Novemba 2018 Unguja, na tarehe 12 Novemba 2018 hadi tarehe 16 Novemba 2018 kwa Tanzania bara. Na mzunguko wa tatu ulikuwa ulianzia tarehe 14 Januari 2019 hadi tarehe 18 Januari 2019 kwa Pemba, na tarehe 21 Januari hadi tarehe 25 Januari 19 kwa hapa Unguja.
Makamu Mwenyekiti wa Kamati ya Ardhi na Mawasiliano Mheshimiwa Suleiman Sarahani ameiomba ZAWA kulifanyia kazi tatizo la uharibifu wa mita za maji unaofanywa na baadhi ya watu wanaokwepa kulipa ada za maji.
Kumejitokeza tatizo la uharibifu wa makusudi wa mita za maji. Kuna baadhi ya wananchi wasioitakia mema nchi yetu huziharibu mita hizo kwa makusudi kwa lengo la kukwepa kodi au ada ilivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na changamoto hiyo, kamati inaiomba Mamlaka ya Maji ZAWA kuanzisha kusajili kamati ya maji katika maeneo yetu kwa lengo la kulinda miundombinu ya maji.
Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.